Sanibonani Tanzania. Good morning Tanzania. Habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin. Ninaishi South Africa. Ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV. So usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Mimi ni kwa jina naitwa Mkomwa Musa Makweta, ni mkazi wa wilaya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 nilikuwa nimetoka asubuhi Mbeya naelekea Mbarali. Kwa hiyo kufika maeneo ya Shamwengo pale Inyala. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka pale kwenye basi, kuna gari ambalo lilikuwa linatokea na yenyewe nyuma yetu sisi, lilikuwa linaenda Dar es Salaam. Kwa ile gari nafikiri kwa maelezo lilikuwa limefeli, wanasema lilikuwa limefeli breki. Kwa hiyo kuna baadhi ya magari lilikuwa limeanza kuyagonga. Sasa kule mbele sisi nako kulikuwa kuna jamu. Kwa hiyo ile basi tulikuwa tumepanda sisi nayo ikawa imepaki kidogo pembeni ili kupisha ile jamu. Lakini ile gari sasa ambayo imetoka kule ambayo ilikuwa imefeli breki, ile lori ndo likaja likatugonga sisi kwa nyuma. Kwa hiyo baada ya hapo mimi tu nilisikia pap, yani kwa sababu siwezi kusema hata kusema nisimulie ile ajali ilivyokuwa, lakini nilisikia tu kishindo. Kwa baada ya hapo kuangalia nikakuta mimi nimetolewa nje upande wa pili wa barabara, na ile gari niliyokuwa nimepanda mimi ni kasi hiyo, nafikiri yenyewe ilikuwa upande wa pili wa kule shimoni ambako kulikuwa na bonde kubwa. Kwa hiyo katika kutahamaki kuangalia nikajikuta sina mguu na huu mguu mwingine nao ukawa umevunjika. Kwa sikuwa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo kwa nilikuwa na simu mbili, simu kubwa na simu ndogo. Ile simu kubwa ikawa imepotea, simu ndogo nikawa nayo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nikaweza kuwapigia baadhi ya ndugu zangu ambao wako jirani na kule ili kuweza kuwapa taarifa. Kwa hiyo ni mimi nilivyokuwa sasa niko kule watu ninafikiri kuangalia kwa hivi kwa juu barabarani kaona watu, baadhi ya watu wengine wamelala, wengine wamepasuka ubongo nini, wengine kwa pembeni kule wamepoteza maisha. Kwa bahati nzuri pale ikatokea kuna gari ilitokea haisi, nafikiri ilikuwa inatokea hii Morogoro Road kwenda Mbeya. Tukashushwa abiria pale, tukapakiwa. Nilikuwa mimi na mama mmoja ambao tulikuwa pale majeruhi na ambao tulikuwa na waraka kwa muda ule. Tukapakiwa kwenye ile haisi mpaka hospitali ya nani? Ina hospitali gani? Nafikiri ilikuwa ni kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Nimesahau jina kidogo. Tulipofika pale kwa bahati mbaya tunafika pale, yule mwenzangu niliokuwa naye akapoteza maisha pale pale. Kwa mimi nikaingia pale hospitali wakanipa huduma ya kwanza. Baada ya hapo, baada ya kupata huduma ya kwanza ikaja ambulance, nikatoka nikapelekwa hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Fikiri kwa bahati nzuri usiku muda ule nilipofika wakaanza kunihudumia, wakanifanyia operation ya mguu pamoja na huku na huku nako. Lakini pale Mbeya nilikaa kama wiki mbili. Nikaa kama wiki mbili nikaomba tena rufaa nitoke pale Mbeya kwenda Dodoma. Kwa hiyo pale nikatoka pale Mbeya nikaenda hospitali ya Dodoma ya Benjamin Mkapa. Nafikiri pale ndo nimetibiwa kwa muda, pale ndo nimetibiwa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri kipindi chote hicho toka niko Mbeya mpaka Dodoma, baadhi ya ndugu zangu ndo waliweza kunisaidia kuanzia kwenye kupata matibabu pale nilipotoka pale Mbeya. Pia nilivyohamishiwa Dodoma, pia ndugu zangu wakawa wananisaidia kwa ajili ya kuweza kuniuguza mpaka hatua hii leo na nipo naendelea hivi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetoka kule Dodoma, nilienda kuna dada yangu yupo Geita, nilikaa pale, napo nilikuwa naendelea na matibabu kwa sababu nilipotoka pale wakaniambia saizi ndio kwa anze tiba ya mazoezi. Kutoka pale Dodoma nimekaa Geita, kama nilikuwa nafanyia mazoezi kwenye hospitali moja wanaita Waja. Nimetoka pale mwishoni mwa mwaka huu, mwa mwaka uliopita sasa nikarudi nyumbani sababu baada ya kuwa kidogo nimepata nafuu. Kwa ndugu zangu wakaweza kunisupport, nikarudi pale nyumbani ambako ni kwa sababu sisi nyumbani kwetu kwa mzee ni Njombe, mkoa wa Njombe, sehemu moja wanaita Igando. Fika pale nikakaa kule kama mwezi mmoja hivi, kwa sababu wale madaktari waliniambia kwa kawaida ukishapata ajali kama hiyo nitakuwa kama unahitaji sasa kuweza kuanza kutumia mguu wa bandia na inabidi ukae miezi 6. Kwa hiyo ile miezi 6 ilipokuwa imeisha, nikatoka kule nyumbani nilikokuwa nakaa nikaja huku Dar es Salaam kwa sababu huku ndiko ambako hiyo huduma inapatikana. Kwa hiyo tulivyoenda kule hospitali tukaulizia zile gharama za kuweza kupata huo nani, gharama zake kidogo zikawa ni kubwa, kwa sababu alisema ili kupata ule mguu pamoja na silikoni yake ina gharimu kama milioni 2.5, lakini bila silikoni wenyewe ni milioni 1.5. Kwa hiyo bado nikawa naendelea, ndugu zangu nao wakawa naendelea kunisapoti huku na kule, lakini bado sijafikia yale malengo ya kuweza kupata huo mguu bandia ambao kimsingi wanasema unaweza kukusaidia sasa kwenye hali ya kutoka kwenye kutegemea, angalau unaweza kufika kwenye kuweza kujitegemea. Ndio.
Je, kwa Watanzania walioguswa na historia yako ya maisha wanaweza kukupata vipi, yaani kwa mawasiliano yapi ili waweze kutoa michango yao?
Mimi nina simu, wanaweza kunipata kwa mawasiliano ya simu kwa sababu kwa saizi bado niko hapa kwa Dar es Salaam, niko kwa kakaangu huyo hapa pale maeneo ya Mbezi, Mbezi Makabe. Kwa hiyo akifika maeneo ya Mbezi Makabe wanaweza kunipata. Mimi namba yangu ya simu ni 0713 965 970. Nyingine ni 00613 22 504. Hiyo ni Halotel. Hizo namba zangu zote mbili nafikiri za mitandao ya Halotel na Tigo zote zinapatikana kwenye miamala. Kwa hiyo kubwa ambalo nilikuwa naweza kuomba kwenye taasisi za kidini pamoja na ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi zote zilizopo duniani kote. Kwa nilikuwa naomba kama mtaweza kunisapoti angalau niweze kupata huo mguu, na kama mtaweza kunichangia, kwa sababu saizi tayari nimekuwa ni mtu ambaye siwezi kuendesha shughuli zangu kama ambavyo nilikuwa naendesha wakati nikiwa mzima. Kwa hiyo kama mnaweza kunisaidia angalau niweze kupata kiasi cha mtaji, kwa sababu nina familia, ili niweze na mimi sasa kuendesha shughuli zangu kwa ajili ya kuweza kuendeleza maisha yangu pamoja na mimi pia kama Mwenyezi Mungu atanisaidia na mimi pia niweze kuja kusaidia tena watu wengine. Pia niweze kuomba kwa mama yangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe popote ulipo, kama taarifa hii itakufikia, na wewe pia naomba uweze kunisaidia kwa kiasi kile ambacho utakuwa umeguswa kutokana na hili tatizo letu.
Tatizo langu hili la kuweza kupata mguu baada ya kuwa sasa baada ya kupoteza mguu kwenye ajali, kama nitaweza kupata huo mguu mwingine ambao unaweza kunisaidia pamoja na kiasi chochote ambacho kitaweza kunisaidia angalau nipate kama mtaji ambao naweza nikafungua biashara.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.